Baada ya maafisa wa kliniki na madaktari katika kaunti ya Mombasa kufanya mazungumzo yaliyotamatisha mgomo wao na kuahidiwa malipo punde tu watakaporejea kazini. Sasa kilio cha maafisa hao kimeibuka tena, mwenyekiti wa maafisa wa kliniki Peterson Wachira kusema kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa imeenda kinyume na makubaliano, kwani imesema kuwa wahudumu hao hawatalipwa kwa kipindi walichogoma.
Kubaliana ilikuwa ni kwamba tukirejea watu watalipwa mishahara yao na watalipwa ile miezi yote ambayo hawakuwa wakilipwa wakati walikuwa kwa mgomo. Lakini tukiwa hapa mwezi mmoja umeweza ukaisha, na tumeona ya kwamba hii serikali kwetu imeweza kuandika barua na kusema ya kwamba watalipa tu kwa muda fulani, ambayo inaenda kinyume na yale makubaliano ambayo tuliweza kuingia katika return to work agreement.
Katibu mkuu wa chama cha maafisa wa kliniki George Gibor akiweka wazi kuwa pesa za kuwalipa wahudumu hao zilitolewa na hivyo serikali ya kaunti hiyo inawakandamiza kwa kukosa kuwalipa kulingana na mkataba waliotia saini.
Mishahara ilishatolewa, pesa zimeenda wapi? Zimeibiwa ama zimeenda wapi? Mbona hataki kulipa? Mbona governor asilipe watu ambao wameshafanya kazi? Na kama chanzo kilikuwa mgomo, tumesema kulikuwepo na court order ambazo yeye anatakiwa kuzitimiza akiwa mwanasheria. Anajua vizuri kwamba court order, it is not a wishful list, ni zile ambazo zinatakiwa kutimizwa kisheria, kwa sababu kama hawezi fanya hivyo, basi anaendelea kutueleza kwamba sisi pia kama wananchi hatutakiwi kutii sheria yoyote.
Madaktari kutoka eneo hilo wakisema kuwa baadhi yao wameweza kurudishwa kazini na pia kupata malipo yao, ila wengi wao wametengwa na serikali ya Mombasa, hapa wakidai kulipwa haki yao kwa kipindi walichofanya kazi kufikia sasa.
Return to work formula. La kustaajabisha, gavana wetu wa Mombasa ni kama hafuati sheria. Manake kulingana na court order zote ambazo zilizomfikia zinafaa turudi kazi na tulipe mishahara yetu yote ambayo tulikuwa tunadai. Kufikia sasa ni watu kadhaa ambao wanajulikana kwa maofisi ndio wamerudishwa kwa kazi, ni watu fulani ambao wanajulikana kwa maofisi ndio wamelipwa mishahara. Wengine ambao wanafanya kazi hawajarudishwa kwa hizo payroll.
Madaktari wametutuma. Madaktari wanasema wapewe tu haki yao, haki ambayo imeandikwa katika ile tunaitanga return to work formula.
Aidha, wametishia kushiriki mgomo endapo serikali ya kaunti ya Mombasa itakosa kutekeleza mkataba wa maelewano waliotia saini pamoja na malipo ya mishahara na marupurupu wakati wa mgomo. Fredrick Wambua, Undugu TV.